Na mkewe alikuwa mmojawapo uzao wa Haruni, jina lake Elisabeti, na wote walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiishi katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elisabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana. Nataka tu nianze na hiyo siku ya leo, alafu tutaendelea na tutabarikiwa sote. Biblia inaongea watu wa ajabu sana. Inaongea kuhusu huyu mwanamke anaitwa Elisabeti na mume wake. Napenda sana habari zao, inanivutia. Inasema ya kwamba wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu. Nisikize, wenye haki mbele za Mungu, wote wawili, Zekaria na mke wake Elisabeti. Ikihesabiwa haki, Mungu akiangalia wale watu ambao wanatenda mambo mazuri, anawaona miongoni mwao. Alafu kitu cha ajabu, Elisabeti alikuwa hana mtoto na alikuwa mzee, maana alikuwa tasa, fikiria. Lakini kila wakati kura zao zikiwaangukia wao, Zakaria na mke wake wanashikana, wanaelekea kwenda kumtumikia Bwana kila wakati. Lakini usisahau hawana mtoto, usisahau hiyo. Lakini kura ikiwaangukia wao hawajali, wanaamua roho yao wampe Yesu, wamtumikie Yesu katikati ya mateso. Niangalie, tuna kizazi ambacho kinaangalia miujiza ndo kinampima Mungu, kinampima Mungu na miujiza. Juzi nilikuwa naambia kanisa moja, mimi nimeshasikia ushuhuda nyingi sana na nimeshajionea za kutosha, na kitu unanishangaza, nangojea siku macho yangu ione mtu aje kanisani na milioni 1 aseme Bwana asifiwe, amina, mimi ni mgonjwa, nimepatikana na kansa na nimeomba Yesu na hajaniponya, lakini nataka kumshukuru yeye, bado ni Bwana, na ashukuru hata bila ya kuponywa. Nangojea hiyo siku, yaani Yesu kutuokoa. Leo nilikuwa naongea kwa meza ya Bwana mahali, ni kitu kubwa, inatosha zaidi ya uponyaji, lakini tuna kizazi inakimbilia uponyaji zaidi ya msalaba. Wow. Nafikiri siko pahali ambapo ni sawa. Yaani tunaona Mungu asipoponya huyo ni si Yesu tena, huyo hafai. Ndio maana wasikia watu wanakimbilia kwa mhubiri mponyaji, si mhubiri anapeleka watu mbinguni. Na mimi ni mmoja wapo wa wahubiri waponyaji. Aisee nafanya deliverance, aisee nafukuza majini, nazifukuza tena na majina yao. Ukienda kwa mtandao utasoma, wewe ushakutana na jini ya Lata, Shamsa, Ankabuta, Maruana, zote nazijua kwa majina na zimeziona, sikuziona. Mapasta wanaenda mlimani kupata revelation. Mamangu alikuwa anazifuga. Mamangu alikuwa anazifuga hivi. Mimi wakija nyumbani namwambia mama, jini Mariana ndio huyo anaingia. Yaani nawajua paka kwa majina. Si revelation. Lakini nimekuja kugundua hizi vitu zote zitapita, Yesu ndo atabaki. Siku utabaki na Yesu, utaenda kumwambia miujiza uliyopata. Kule mbinguni hakuna miujiza ya uponyaji, kule mbinguni hakuna miujiza ya ukombozi, kule mbinguni kuna gharama ambayo tumelipa kwa sababu ya wokovu. Na kama kuna kitu kanisa leo inachukia ni kuambia kwamba jamani, tulipeni gharama twende mbinguni. Hatutaki ile kulipa gharama kama kina Elizabeth na kina Zakaria. Nitakuombea kuwa mgonjwa, usiwe na wasiwasi. Sikuhubiri wewe, najihubiria mimi mwenyewe. Ile gharama unaweza lipa. Bwana akakwambia nifanyie kitu na ukamfanyia, siku hizi hakuna. Wacha mimi nikwambie kitu. Njoo hapa mwanangu, huyu ni mtoto wako, njoo hapa. Simama tu hapa. Natafuta kitu tu yote. Patie hizo sponge kaka. Nipe hizo sponge, nihubiri nende zangu. Unaona Waislamu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah, wanapelekea Mungu wao. Umeona Wahindi, Om Shanti, Om Shanti, Om Shanti, wanapelekea Mungu wao. Mimi binafsi nimejenga misikiti zaidi ya 18. Babangu amejenga misikiti zaidi ya 300. Mamangu amejenga binafsi misikiti zake zaidi ya 30, 35, sijui, kwa sababu mimi niliokoka kabla hajafa. Wakristo, tunafikiria Nimeuona leo mkono wa Bwana, nimeuona. Yaani tunafikiria vile tutamnyang'anya Mungu. Tukimsifu Mungu, tunamsifu na kile kitu tumemnyang'anya, si kile kitu tumempea. For your information, Wakristo wengi hawampendi Mungu kwa sababu amewaokoa. Wanampenda Mungu kwa sababu amewaponya. Mungu hangaliwaponya, hawangaliokoka. Kama Mungu hangaliwaponya, wengi hawangaliokoka. Wameokoka kwa sababu wameponywa. Nilikuwa na ukimwi nikapona. Watu wa kujitolea kama Elizabeth wa kumwambia Bwana, ukiniponya sawa, usiponiponya sawa, bado nitakuabudu. Ukinipa chakula sawa, usiponipa chakula sawa, bado nitakuabudu. Ukinipa mke sawa, usiponipa mke sawa, bado nitakuabudu. Hao ndio wamekosekana, na hao ndio ambao Bwana anawangoja. Anasema saa inakuja na saa ni sasa, watakaoabudu wataabudu kwa ukweli na kwa haki. Mimi kwetu kuokoka hakuna kanisa. Mimi ni mwanasheria tena wa katiba, msomi, scholar. Nimesoma Medina University. Pale unapita unakutana na kaburi ya Prophet Muhammad. Hawa jamaa wanajiita Waislamu hawajui chochote. Mimi nimesoma pale amezikwa. Kwa hivyo kwa miaka 5 nimepita kwa kaburi yake hivi. Yeye ameingia msikitini, mimi nimeswali mpaka kwa kaburi yake hapo nikilia, nipite mtihani. Wakati wa mtihani tunaenda kwa kaburi yake kulia na kujigonga kwa kaburi yake. Yaani nakwambia imepakwa rangi gani? Kama ni dhahabu ina dhahabu ngapi nitakueleza, maaskari ngapi wanachunga. Nimesoma, lakini siku moja nikapata habari za Yesu Kristo kwetu Somalia, na nikaamua kumfuata, si kutoka kwa Injili, kwa mhubiri. Kwetu hakuna wahubiri. Mhubiri wa mwisho anaitwa Father Agustino, alichinjwa na nyama yake ikakatwakatwa na ikawekwa barabarani na lori zikaanza kupita juu. Huyo ndio Father wa mwisho 1971. Hakuna kanisa ya Kipentekoste na kuambia Kikatoliki. Lakini nilipopata habari za Yesu Kristo nikaamua kutoka, nikafukuzwa na Al-Shabaab, nimekaa porini miezi 8, nimebebwa na jeneza wiki 4 na nikafika Kenya. Wacha mimi nikwambie, nikang'ang'ana Kenya, nikataabika Kenya mpaka Mungu akanipatia nafasi. Nikaanza kuwa mhubiri, nikaanza kuwa mhubiri, nikaenda Bible school. Siku nimeinuka hivi sasa, nchi nzima inanisikiza. Mungu akaniambia stop, tukutane Somalia, miaka 7 bila ya kutoka. Sasa ile una jina, una kila kitu, magari ndio hizo zimeanza kuingia. Mungu anakuambia stop, tukutane Somalia. Nimeingia Mogadishu na unahubiri, unapigwa, ukilalishwa hospitali. Unahubiri, unapigwa, ukilalishwa hospitali. Mkristo wa kwanza kuokoka kwa huduma yangu alipelekwa petrol station, wakachukua pipa, wakajaza petroli, wakamweka ndani na wakamchoma. Na Mungu anakuambia usitoke hapo mpaka ufe, endelea kuhubiri. Kwa miaka 7 nimehubiri Somalia bila ya kutoa kichwa changu. Nimeona mamangu mzazi aliyenizaa akikatwa na msumeno ya umeme kwa sababu ya wokovu. Mke wangu wa kwanza siku ya harusi amepanuliwa mguu na kisu kikawekwa ndani na akauawa. Dadangu amezikwa akiwa hai, lakini sikujali. Nilimwambia Bwana, roho yangu ni yako. Nimetekwa zaidi ya miaka mara 17 natekwa. Kanisani kwetu watoto kama hao wamechinjwa. Tunawekwa chini ya Al-Shabaab, wanakuja wachukua watoto wanaweka madhabahuni. Mnamwacha Yesu ama mtamwacha? Hatumwachi. Wanashika mtoto wa kwanza wanachinja kwa madhabahu. Wewe unaweza kuvumilia? Sisi tumepita pahali ya miujiza. Hatujali Yesu kutenda. Tumemwona huyu mtu, tunamjua huyu mtu na tunamfuata yule ambaye tunamfahamu. Tunatafuta mbingu. Kama wachungaji wamepewa dola 20,000 waniwekee sumu, dola 20,000, sio ni milioni 300 zetu mwaka jana, na nikalala ICU na watu wakatarajia nitakufa. Mimi ndio huyo nimeanza kuhubiri hospitalini na naendelea. Wewe unafikiria nini? Mpaka leo ilikuwa 80% nikitoka hospitali ya sumu, mwili wangu ulikuwa imejaa sumu. Nilikuwa nahubiri, badala ya kufuta jasho nikifanya hivi ni ngozi inababuka, ngozi. Sasa imebaki 8% na bado sijasimamisha. Oh Mungu, unajua nina sumu kwa mwili, sitakuhubiri. Kila nikiitwa na mhubiri bila sababu. Kwa sababu gani? Hii dunia ni kidogo, ni kama unasoma primary school. Siku moja utaondoka, utabaki na Mwokozi wako pale milele pa milele. Utamwambia nini Bwana siku hiyo? Pale miujiza haitakupeleka, ni utumishi wako utakupeleka. Mimi babangu alikuwa warlord, kila mtu anajua. Ameshakuwa president wa Somalia, Siku moja peke yake. Mamangu na Siad Barre ni mtu na dada yake. Siad Barre ndio president wa mwisho. Yaani babangu ameoa kwa kina president. Mamangu ameishi kwa palace ile mnaita ikulu miaka yake yote. Rose ananiambia dada ya Siad Barre president ambaye amekaa muda mrefu, tena wameachiana maziwa. Sasa fikiria mimi. Yaani watu wote walikuwa na expect huyu jamaa atakuja kuwa mtu mkubwa kwa nchi ya Somalia. Lakini nikakutana na Yesu, sikuangalia mali. Babangu leo ameacha zaidi ya meli 20, ameacha ndege. Ni mtu anabishana na kina Azam. Ndugu zangu wako Ulaya, mimi niko hapa na zurura na vumbi. Kwa sababu gani? Kuna siku hizi vitu zote tutaziacha. Siku hiyo tutaenda kwa Mwokozi. Kile kitakupeleka pale si masomo yako, ni kazi uliyomtumikia Bwana. Ulitumika kiasi gani? Kiasi gani ulitumika? Tena kwa uchungu, si kwa raha. Elizabeth alikuwa ana mtoto, anatukanwa, anadhihakiwa. Hakuna huduma nzuri ya kumtumikia Mungu wakati hujapata miujiza. That is the best. Wakati una miujiza, watu wanasema angalia huyu mama naye nguo ni ile ile. Sasa hiyo ndio wakati mzuri wa kumtumikia Mungu. Wakati mzuri wa kutumikia Mungu ni wakati mimi nachukia watu wanakuja kanisani maombi wanalia, mume wangu, mume wangu, mume wangu. Mama mmoja amekuja ameniomba ushauri ati mchungaji, nataka ushauri, mimi nakufa, hii wokovu naacha kwa sababu ya mume wangu. Wacha niwapatie hadithi. Mimi ni mchungaji tena ni reverend. Nimezika zaidi ya watu, nataka kufanya hesabu ya watu niliowazika tangu niokoke kama mchungaji. Nimekuja kugundua kitu moja. Mzee akikufa, mama anaangaliaga kaburi, anaangaliaga ile jeneza, anashika kichwa analia. Analia kabisa mama. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu hawana akili, watu ni wapumbavu, wanatesa mama mpaka mama analia. Wewe unafikiri mama analia kwa sababu mzee amekufa? Hapana, ni kwa sababu mzee alipokufa akiwa mochari walipatia mama simu zake. Ni wachache wamenielewa. Sasa mama anakaa, iko wapi simu yangu? Ndio simu ya baba, mimi nimekufa na Juma wangu ndio ana simu. Alafu kamchepuko nako hakajui kama nimekufa, kameshaandika niko hoteli na kusubiri baba. Kumbe siko peke yangu. Analia kwa sababu kuna message amesoma. Hii simu tu mimi niliwaambia juzi conference ya baba, ukisikia unataka kufa, kimbia chooni, ingiza simu yako flash, alafu kufa. Juu ukikufa tu hawa watu waliobaki watapea mama hii simu na atajisomea vitu vya ajabu. Huyu ndio mwanaume unasema unamwacha wokovu kwa sababu yake?
Aisee, ni kweli.
Ati naacha wokovu sasa. Wewe umeshaona baba? Baba yote ambaye amefiwa, ushaimwangalia? Siku ya mazishi hakaendi kwa kichwa ya kaburi ya mke wake, analia. Kwa sababu gani? Anachagua mwingine. Siku ya mazishi usijali ile kitu. Siku ya mazishi anachagua mwingine. Uliza mwanaume yote aliyefiwa, mwanamke aliyemuoa, utasikia alikuwa kwa mazishi ya mke wangu. Hiyo ni research mimi nimefanya. Huyo ndio mwanamke ambaye sasa atakuzuia usiende mbinguni. Mimi nilimwambiaga mke wangu, mama, sikizana, tusikizane kitu moja. Sisi hatuoani. Yaani mmeoana, shukuru Mungu. Sisi hatujaoana na mke wangu. Sisi ni wasafiri wawili, tumekutana, tutiane moyo kwenda mbinguni. Usinitegemee na mimi sikutegemee. Kwa sababu kila mtu akienda kule anaonyesha kazi yake. Huendi kusema Adam ati ni mume wangu, huko hakunaga cha mume wangu. Ati wewe unajua Yesu, nilikuwa nataka kukutumikia lakini mume wangu, hakunaga huko. Kwanza Mungu hajui mambo ya mume, ya mume ni ya kimwili, si ya kiroho.
Ni kweli.
Acha nitafute mahali watu wananipenda. Pande unaona sijapendwa vizuri. Kitu gani? Ndio maana Paulo amefika pale anasema ni nini itatutenga na upendo wa Yesu Kristo? Hakuna kitu inaweza kututenga. Tutamtumikia Bwana kwa wakati na pasipo wakati. Tutamtumikia Bwana tukiwa na njaa, tukiwa na furaha. Tutamtumikia Bwana tukiwa wagonjwa, tukiwa na afya. Tutamtumikia Bwana kila wakati. Kila wakati. Kila wakati. Mimi huyu Prosper mchungaji atakwambia baba, mtume wa Mungu, tumeitwa na bilionea. Akaniambia Haji, habari yako nzuri, Nasikia umeanza kufanya huduma huku Tanzania, unazurura, wananitaga mzururaji. Naambia ndio. Asema tutakupatia milioni 300 kwenye huduma yako hapa Arusha. Ukweli ama uongo? Atakwambia mpaka jina. Nikamwambia sitaki milioni 300. Wewe ungesema Bwana nimekuona leo. Kuna pesa nyingine si ya Mungu. Na mimi kitu ya Mungu sifanyi. Afadhali nikule ugali na chumvi yenye Mungu kuliko chips na kuku bila ya Mungu. Afadhali nile ugali na chumvi ambayo ina Mungu kuliko chips na kuku kama ya Haji Mohamed. Nimekataa mameli. Mchungaji mmoja aliniambia, Haji, sasa wacha nikupatie akili. Sasa urudi Somalia, ujifanye Muislamu, alafu uchukue mali ya babako, alafu uokoke. Nikamwambia mimi wacha kuwa hata kujifanya kufikiria kuwa Muislamu. Kama Yesu hatanibariki, wacha nife niende zangu mbinguni. Mimi niliamua. I see. Mama Halima ni mmojawapo mabilionea Somalia. Ni mama anatambulikana. Amekaa kwa kiti, mume wake amemfunga, amemshikia msumeno, akamwambia acha Yesu ama nikuue. Mama akamwambia sikiza, gawanyia watoto wangu mali yangu, nikatekate, simkani Yesu. Na mzee akapiga kichwa ilikatwa mara 4. Waliweka hiyo mnyama kwa gunia wakanipatia. Miguu imekatwa zaidi ya mara 6 na msumeno. Na hakustuka waka hakupepesa. Kwa sababu gani? Upendo wa Yesu umemjaa. Si wale ambao wanasema, oh Bwana usipotenda siji kanisani, oh Bwana usipotenda sikuabudu, Bwana usipotenda wewe. Mimi nimeshaenda hospitalini. Hospitalini unakuta mke wa bilionea anakushika mkono pale hospitalini, anakuambia Haji, niombee. Na Musa akuombee. Haki ya Mungu nikipona nitatengeneza basi kubwa twende tukizunguka kuhubiri Injili. Naambia mama, hapa sioni ukipona utakufa. Juu wakati uliitwa ulikataa. Wewe unafikiria pesa ni faida. Unapigania pesa kwa sababu hujawahi kushika pesa. Siku utashika pesa, nenda Mount Meru Hospital, nenda Ziliani. Kuna mabillionaires hawawezi kula, wanatumia chumvi. Alafu kuna wewe una uwezo wa kukula, buku ndo huna. Si hata ushukuru Mungu. Umwambie Bwana, mimi nina uwezo wa kula, hiyo pesa ya kula ndo sina. Yule ni milionea na pesa na hawezi kula. Wewe nikuulize, uambiwe sasa hivi uchague, ukuwe milionea, bilionea, alafu uwekwe mirija kila pahali. Yeah. Lakini wewe ni bilionea. Ama ukose hata buku na utembee. Si afadhali nikose hata buku, nibaki na Yesu wangu, nitembee. Nitatembea Kilombero pale, si nitaokota ndizi na nitakula na maisha itaendelea. Na siku tunakufa tunalalishwa sote kwa fridge kama soda. Na kuambia tunatolewa kwa fridge hivi kama soda. Alafu wanadamu ni nani? Watahakikisha hauna hata buku, hata deno wa kuachia hakuna. Wanatoa hela zote. Alafu unawekwa kwa glass. Watu wanakuangalia kwa glass kama zile nyama za mrombo. Si umeona zile zimewekwa kwa glass, ndio watu wanakuangalia hivyo. Unatolewa kwa fridge kama soda, unaangaliwa kama nyama za mrombo kwa glass. Hiyo ndio maisha yako. Maisha yako. Halafu unapelekwa pale, mtu wa kwanza kukumwagia mchanga. Sasa hivi ukimwagia mchanga unakasirika. Mtu wa kwanza kukumwagia mchanga ni mume wako. Alafu mchungaji anasema sasa tutampisha mume wake amwagie mchanga. Unajua vile kumwagia mchanga ni madharau, lakini mtu wa kwanza kukudharau ni mke wako. Mke anachukua mchanga ingine kubwa, inategemea kama uhusiano wenu ulikuwa vipi. Kama ilikuwa mbaya atajaza mkono, kama ilikuwa nzuri kivyovyote atamwaga mchanga. Sasa hii akikumwagia mchanga utakasirika, siku hiyo atakumwagia mchanga na hakuna kitu ya kusema. Alafu watoto, alafu kuna majambazi wengine wanakaaga hivi na chepe, wanangoja tu wapewe signal, hawana huruma. Mnawajuaga kwa mazishi, sijui wanalipwagwa, wanakaa na chepe nyingi na kwambia wanakumwagia mchanga bila ya huruma mpaka mchanga inajaa. Alafu sasa mke wako badala ya kupatie maua anangojea mchanga ijae, mchanga ikishajaa ndio anaweka maua hapo chini juu. Maua. Watoto wanaweka maua juu ya mchanga. Usinipe nikashikilia na wamwage mchanga. Hata wataki ufufuke. Ndio maana jeneza wanapigilia msumari. Hata weki padlock, jeneza inagongewa msumari ndio usiweze kufungua, umeenda uende. Na hiyo ndio mnahesabu kama maisha wa Kristo. Ni wiki tu tutapita bwana. Mungu akikubariki shukuru, asipokubariki hebu mshike Yesu bwana. Ukipata chakula shukuru, usipopata mshike Yesu bwana. Usigeuze geuze hali.
Juzi nimekutana na mbunge mmoja wa Kenya anaitwa Reverend Ken Nyangugi, ni mchungaji na ameoa familia ya kina Raila. Akaniambia, Haji, unajua sasa mimi nilipokuwa na mwito mara ya kwanza nimemaliza Bible school, Mungu alinituma Garissa. Garissa ni mpaka wa Kenya na Somalia. Nihubiria wa Somalia, lakini nikaona hapana, wacha niingie siasa. Sasa juzi nimekutana naye, hawezi kuongea, amewekwa mashine hapo. Mke wake akaniambia tumuombee. Nikamuuliza sasa mke wake nimuombee nini? Aliambiwa na Mungu aende Somalia akahubiri, yeye akaona mali ndio faida. Sasa mama, endeni upande huo na watoto wako mgawanye hii mali. Wewe nawe usipomtumikia Mungu hali yako ni hii, watoto watagawanya mali. Hiyo ndio maisha. Ukishapata mtoto anangojea mali. Ukiamka asubuhi unatafutia nani? Si mtoto wako? Maisha yako yashakufa. Siku ya leo nataka kuambia hata hii wiki tutakapokuwa na ushuhuda na miujiza. Hii hapa miujiza itatendeka mpaka mtashangaa, lakini sitaki mshangae. Nataka mpeane roho yenu kwa Mungu. Umwambie Mungu, nitakutumikia kila wakati, nitajitolea kila wakati, haijalishi napitia hali gani Baba, nitakuabudu. Mimi mchungaji kwa kanisa yangu nina watu ambao hawana macho, wamekutwa wakiwa wanasoma Biblia, Alshababu wakatoa kisu wakawadunga macho hivi hivi hivi. Nina watu wamekata ulimi kwa sababu ya kuhubiri. Mimi mwenyewe nimebeba maalama, nikitoa nguo utatoroka. Ile alama nimebeba ni nyingi tu, haina shida, ni mnyama anapita. Mimi ni mfugaji, kama si mbuzi sijui. Sasa nisikize kwa makini, watu wamekatwa miguu, watu wameteswa kwa sababu ya Yesu. Wote nimewakusanya, wamekaa pale moja, tunamwabudu Mungu na walisha na wafanya kila kitu. Wewe shida kidogo inakutoa kwa uwepo wa Mungu, shida kidogo ati mimi sikuji. Mimi nashangaa sana, nashangaa ukienda msikitini watu wanaabudu mpaka wanaumwa na nyoka na bado hawaondoki. Kanisani mtu anapigiwa tu simu, alo, habari yako mzuri, haya kuja uniuzie makaa mkebe moja. Ati unatoka kwa uwepo wa Mungu unaenda kuuza makaa mkebe moja, mkebe moja. Na Mama Samia akiwa hapo huwezi. Mama Samia akuite alafu upata simu ya mkebe moja, utaondoka? Huwezi. Mungu amekuita kwa ibada, nini nakutoa kwa ibada? Siku ya leo nikimalizia, tafadhali kesho mtaanza kutoa ushuhuda hapa. Mungu atatenda. Usisahau waambie watu Reverend Adam Haji amekuja. Nitakuja hapa na nguvu zangu zote Mungu amenipa. Nitahubiri kama nafa baada ya wiki ijayo. Kabisa, nitahubiri kama nafa baada ya wiki ijayo. Sitakuwa tena. I'll be here. Lakini wewe, tuanze na wewe. Tuanze na wewe. Tuanze na wewe. Shikilia, nimalizie bila mdomo usikusumbue. Tuanze na wewe. Unafikiria nini kuhusu huyu Mungu? Siku ambayo utakutana naye uso kwa uso. Mimi nilimwambia baba yangu kitu moja, kama kuna kitu naogopa kwa hii dunia, mimi nimekutana na marais, nimelala kwa waziri mkuu Dodoma, nimelala kwa waziri mkuu. Kitu naogopa ni siku ambayo nitakutana na Yesu uso kwa uso, aniangalie kwa uso wangu, aniambie, Adam Haji, umeishi ulimwenguni miaka 70, nipatie ripoti, nipatie ripoti. Na kila mmoja wenu mtasimama mbele ya Bwana, ripoti yenu siku hiyo utakuwa nini? Utamwambia nini that day ukiwa mbele ya uwepo wake? Amekalia kiti chake cha enzi. Kina Paulo wanaonyesha majeraha. Kina Yohana wanaonyesha vile wameteseka. Kina mamangu wanaonyesha vile wamekatwakatwa. Kina mke wangu wanaonyesha kisu, jora ile imeingia sehemu yao ya siri. Wewe utaonyesha nini? Ndizi mzuzu. Nilikufa nikiwa nakula ndizi mzuzu. Wakati watu wanakufa, mimi nahubiri nikiwa nanyeshewa na siondoki. Na watu wananiambia ondoka, naambia nitaondokaje na nafanya kazi ya Bwana. Na watu wanakataa kuondoka, na tunahubiri pakiwa mvua inanyesha na watu wanaokoka. Wewe kanisani yenyewe kuja inategemea mood. Mood vile leo iko. Leo nasikia kwenda kanisani. Leo si. Yaani shetani ana WhatsApp group kwa kichwa chako. Anaweza kuambia leo enda kanisani, kesho kuna sababu. Mimi nimekosa sababu. Kama rais akiniita, sina sababu ya kutokwenda. Je, Mungu akiniita? Tunaitwa bwana na watu wakubwa. Unasema uko wapi aje? Niko Arusha. Kuja sasa hivi Dar es Salaam. Unavaa, unakutana na tiketi yako, hata wapi mke unakimbia mpaka kia ndege unakuta hapo, unapishwa, unaambiwa kuna ndege private iko hapo. Hata hujaoga vizuri, unaenda ukijipiga perfume, unafika pale unasema mzee nimefika. Anakwambia niombee mara moja, alafu urudi Arusha. Je, Mungu akikuita? Hebu fikiria.
Mimi siku moja Mungu alinionyesha uwepo wake, si yeye, uwepo. Nililia siku 5 bila kutoka kwa nyumba. Mama anagonga mlango, nimetoa mama kwa bedroom, toka. Kwa sababu nilikuja kugundua tuende mbinguni. Nikajifungia bedroom, ninalia siku 5 dhambi zangu. Ninalia. Ile uwepo wake mwenyewe unionyesha hii. Hii ndio uwepo wangu na hii ndio utasimama mbele yake. Hii ndio utasimama mbele yake. Siku ya leo naomba ufunge macho yako. Tafakari. Utakaposimama mbele ya Bwana ni kazi gani utakuwa umeonyesha? Funga tu macho yako, sitaki uniangalie. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapofunga macho ni kama uko kaburini. Hebu jitazame, jiangalie. Siku ambayo utakuwa mbele za Bwana utatoa hesabu gani? Utatoa hesabu gani? Ni nini utamwambia Bwana nilifanya Tanzania? Umeishi Tanzania miaka 40, miaka 50. Utamwambia Bwana ni nini nimefanya kwa hii Tanzania? Funga macho yako tujiulize hiyo swali. Nimemtumikia Mungu vipi? Hii kanisa ina nafasi ya kumtumikia Mungu. Je, umemtumikia ama umekuja tu kukaa? Ina nafasi kubwa. Kanisa mimi napenda ni ile ina washirika wengi kwa sababu ina nafasi ya kutumika. Je, siku moja Mungu ambariki, revival ilipuke, kuwe na watu 5,000 hapa, ndio utaanza kutumika. Kama hujawahi kutumika mbele ya watu 10, huwezi tumika mbele ya watu 1,000. Huwezi. Hebu jitafakari. Na nikimalizia, uko hapa, ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma. Nisikize, uko hapa, ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma. Nisikize, uko hapa, ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma. Nisikize, uko hapa, ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma. Njoo hapa nikuombee. Njoo tu. Njoo kama utakuja. Nimeirudia kama mara 10 kwa sababu ni Mungu ameniongoza. Njoo hapa. Mama, piga magoti kwa hiyo mchanga. Kunayo mwingine bado uko hapa, ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma, hata hakuna mtu anajua, ni Mungu peke yake. Njoo. Mimi leo si deal na wanadamu, na deal na Mungu. Uko hapa, ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma. Wachana na mambo ya mchungaji, wachana na mambo ya Haji Adam. Kaa, kuja hapa nikuombee in the mighty name of Jesus, na hautarudi nyuma tena. Kuna mmoja bado uko hapa, ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma, hata hakuna mtu anajua. Njoo hapa, tuanze hii safari safi. Tuanze hii safari safi. Hakuna mtu atakuuliza swali, hakuna. Siku ya leo